Yesu anapata ufunuo, hakuweza kumwambia na kuombea, hakumtamkia. Alitema mate, akafinyanga tope, akampaka usoni, halafu akamwambia nenda kanawe kwenye birika la Siloam. Birika la Siloam maana yake aliyetumwa. Akaenda akanawa, akarudi anaona. Ni neno, ni maelekezo tu unapewa. Inaweza nikakupa tu maelekezo, kuanzia leo nenda, kuna kitu kinakwenda kutokea. Kuanzia leo umepona, hata kama kimwili bado. Kipofu wakati anaenda amepakwa tu tope, haoni, lakini katika ulimwengu wa roho tayari neno liko kazini, anatakiwa kutii neno, aende kwenye birika la Siloam akanawe. Maanake asingetii asingepona. Yesu anamwambia nenda kanawe kwenye birika la Siloam. Wakati anaenda bado hajaona. Kama ambavyo leo umekuja hapa, naweza nikatamka hapa, nikahubiri hapa, kimwili bado hujaona matatizo yameisha, lakini wakati katika kuenenda kwako kuna vitu vitatokea. Kuna vitu vitatokea, kuna vitu vitatokea. Utalalia kitanda chako, utaamka ukiwa shwari kuu. Utalalia kitanda chako, utaamka unacheza cheza, unarukaruka. Utaelekea kazini, milango itafunguka. Katika kurudi kwako nyumbani, utashangaa simu inaitwa saa 7, simu inaitwa saa 8. Katika kurudi kwako kuna watu watakuona watu sahihi. Nataka nitamke kinabii, kuna nguvu ya ufunuo wa Roho Mtakatifu inakuja juu ya mtu mmoja. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Katika kurudi kwako utaona kitu. Sema fire. Angalia mstari wa 8. Jirani zake. Jirani zake. Kwa hiyo neno la Mungu ni ufunuo. Ijumaa nitafundisha kwa nini waliookoka hawafanikiwi. Kwa nini unaitwa mlokole? Maana ulokole iko kwenye Biblia. Ni watu wametukatia ulokole. Hatuko, haiko kwenye Biblia. Kwenye Biblia imeandikwa wana wa Mungu, wana wa kifalme. Lakini ulokole ni jina la dharau fulani. Sasa kwa nini tukiokoka hatufanikiwi? Je, ni kwamba hujaokoka? Je, ni kwamba huombi? Nitakufundisha Ijumaa, na tukimaliza tutavunja vifungo. Ndipo utaelewa unaweza ukaokoka lakini bado ukawa na vita na mashambulizi au vifungo. Nitakufundisha Ijumaa na usikose. Na Ijumaa ningetamani kuwahi kwa sababu Ijumaa nitakuwa na maombi ya kufungua watu kwenye vifungo. Sema amen. Sema basi amen. Huu mwaka nataka ukamuone Mungu kwa viwango. Sema amen. Angalia mstari wa 8. Jirani zake, kipofu aliporudi anaona, jirani zake wakamwona huyu, wakasema, wakamwona huyu sio yule kipofu, wakasemezana wao kwa wao, hivi huyu sio yule kipofu aliyekuwa muombaji? Yani alikuwa ombaomba. Yani Yesu alipompa neno akaenda akanawa, akarudi akaketi mahali anaona. Halafu watu wakamwona akasema, hivi fulani huyo sio yule kipofu ambaye alikuwa ni omba omba, ambaye ametuchosha kwa madeni, ametuchosha na paracetamol, ametuchosha na matatizo, kila siku hodi, kila siku hodi. Nataka nitamke kinabii, huu mwaka Mungu akuwekee stop. Hautasema hodi kwenye nyumba za watu. Ribaba shakarama, wamekuzoea wewe ni wa kuomba tu, saa inakuja wataomba kwako kwako. Sijui kama kuna watu watatu wanadaka ile neno. Ninataka kuachilia anointing ndani ya mtu mmoja. Hautakuwa omba omba, hautakuwa omba omba. Mume wako atakuwa omba omba, mume wako atakuwa omba omba, wala watoto wako hawatakuwa omba omba. Daudi akasema sijawahi kumuona mtoto wa mwenye haki akiomba mkate barabarani. Ninakutabiria watoto wako hawataenda uchi, nakutabiria watasoma, hawatakosa ada, nakutabiria watakuwa namba 1, hawatakuwa 0. Angalia mtu amekaa pee, natamka milango ifunguke, hakuna atakaye kuzuia. Raba shakariama, ninatamka kwa jina la Yesu aliye hai. Wakasema sio huyu aliyekuwa muombaji, anaombaomba. Mstari wa 9, wakasema ndiye, wengine wakasema si yeye, lakini yeye mwenyewe kipofu ambaye alikuwa kipofu akasema ni mimi ndiyo. Ninazo habari njema, dakika chache au saa chache inakuja, utafunguliwa macho, utaona kazi, utaona ushindi, amani, afya, kila kitu. Yaani nataka nikwambie, kipofu alipoenda akanawa, neno likafanya kazi. Neno ambalo Yesu alitamka likafanya kazi alipoenda kunawa. Sikiliza, ni ufunuo tu amepewa, apakwe matope machoni, lakini kilichofanya kazi ni neno ambalo Yesu alimwambia, nenda kwenye birika la Siloam, nenda kanawe. Kama leo nitakavyokuambia, rudi nyumbani, kuna kitu kinakwenda kutokea. Rudi nyumbani, wachawi wanakwenda kulia. Rudi nyumbani, waliokuwekea vikao watalia. Rudi nyumbani, aliyekamata mume wako anakwenda kusagwa sagwa, anakwenda kutandikwa tandikwa. Rudi Nyumbani, mtoto wako aliyefeli anakwenda kufaulu. Rudi nyumbani, kazi unayotafuta inakuja. Rudi nyumbani, mtaji unaotaka itakuja. Rudi nyumbani, waliokukataa watakutafuta. Neno hilo litafanya kazi kama unaamini, na tabiri hilo neno litafanya kazi na hakuna atakayezuia. Kwa hiyo kilichofanya kazi sio matope, ila ni neno ambalo Yesu alitamka kwa kipofu. Kwa hiyo ni mzuri sana uamini neno, usiamini vitu vingine. Amini katika neno, usiamini katika maji, usiamini katika chumvi, usiamini katika futo, usiamini katika vitu vingine, amini katika neno. Neno likitamkwa katika roho ya kiungu, huwa na uhakika neno litafanya kazi. Nami nataka nitamke, sio mimi ninayezungumza, yuko aliyenituma anasema na wewe, na kila kitu kitaharibiwa. Sema amen. Guse mwenzako mwambie neno litafanya kazi. Sema neno litafanya kazi. Sema neno litafanya kazi. Sema neno litafanya kazi. Na nitakapokutamkia, kiupofu alipokaa mahali wakajaji, hivyo ni yule fulani? Akasema ndio. Mwingine akasema hapana, siamini. Kipofu mwenye ilibidi ajisemee, awaambie sio mwingine, ni mimi. Mliyemzoea ni mwombaji, mliyezoea kipofu asiyeona ni mimi. Msijaji, ni mimi, ni wewe. Ndiyo nataka niseme hapa, saa inakuja, dakika zipo. Aliyeonekana yuko chini, yuko takataka, ndipo atakutwa mahali. Watakapokukuta kwenye duka lako watajiuliza, huyu ni Sara au nani? Ataambiwa siamini ni yeye au sio yeye. Huyu ni Alfa au nani? Ataambiwa ni yeye au si. Wengine watajibu tu maswali wao, siamini kama ni yeye. Nataka nikwambie, wataanza kusemezana katika mwaka huu watakapokukuta mahali ambao hawajategemea. Wakiona gari watauliza, gari la nani? Ataambiwa la Charles, ataambiwa la Rubel, ataambiwa la Raheli, ataambiwa la fulani. Atasema siamini kama ni yeye. Watakapokukuta na mume wako na mke wako mnatembea short kulia, mnakwenda sokoni, mnanunua vitu pamoja, watasema ni Esther kweli au nani? Ataambiwa ni Esther ndio. Mwingine atasema siamini. Hawataamini, lakini Bwana alikupitisha ukawa kipofu, hujaona chochote, ili saa anajifunua watu wamtukuze jemedari wa vita. Nataka nitamke kinabii, anayepita kwenye mapito uko darasani, subiri saa ya Bwana. Saa ya Bwana kupita kwako yamkini ni leo, yamkini ni kesho, yamkini dakika hiki, lakini akipita kila aliyekudharau watamkiri Jehova Yawe, watamkiri Jehova Yawe, watamtukuza Jehova Yawe. Ninaona watu watatu mwaka huu Jehova Yawe atatukuzwa kwenye maisha yao. Ninaona watu watatu mwaka huu Jehova Yawe atapewa utukufu kwa ajili yao. Ninaona wagonjwa wanakwenda kutembea, waliokatiwa tamaa. Ninaona ndoa zenye faraka, faraka zinaisha mwaka huu, watakwenda kuwa na amani. Naona watoto waliofeli mtihani mwaka jana wanakwenda kufaulu kwa viwango. Ninaona wazazi walio na ndoto ya kusomesha hawatakosa ada, watalipa ada kwa kiwango. Ninaona watu wenye ndoto za biashara watachipuka kwa viwango. Ninatabiri kinabii, receive the anointing, receive the anointing, receive it.
Sema fire. Sema fire. Wataulizana. Siku moja sitasahau, nilipita hapo Likamba, niko tuna watoto wangu mwaka jana, wakati niko na nilikuwa na gari Suzuki. Kwa hiyo nilipofika pale, kuna mtu wa kule Losikito nakotoka akamwambia mtu mmoja, yule ni Elisha. Sio Elisha, nilikuwa naitwa Loishie. Jina langu nilikuwa naitwa Loishie. Kwa hiyo akataja hilo jina langu la utotoni. Kwa hiyo akamwambia Luishie yupi? Akamwambia si yule wako fulani kwa boma fulani. Akamwambia siamini. Mtu anayeambiwa hivyo ni mtu ambaye tuliwahi kuuza maliboro sokoni na kutembeza chumvi. Niliuza maliboro wapendwa. Nilitembeza maliboro, unaweka maliboro hapa, alafu unatembeza chumvi na vibiriti. Usinione hapa. Natembeza na ile katambuka unauza. Mama Elias ananifahamu, alikuwa anauzaga mandazi miaka ya nyuma hapo Kisongo. Alikuwa anauzaga mandazi matamu mazuri, na ukiuza ulikuwa 50 50 sijui 100 100. Ilikuwa ukiliwa na njaa tunapita pale anatufungia na mifuko. I say Mungu wa ajabu jamani. Kwa hiyo ilikuwa tukiliwa na njaa, alikuwa na mama mwingine mweusi, sijui mama ile yuko wapi siku hizi, alikuwa rafiki yake mnene hivi, mnene mweusi. Na mama Elias alikuwa mnene jamani, alikuwa siamini kama ni yeye. Akamwambia ni yeye. Ni yeye kweli. Nikashangaa ameacha toa anakuja ki. Hiki.
Anakuja, alafu nimejua tu ananisema mimi, anagonga gonga kioo cha gari, nikaishusha taratibu. Hey, ni wewe? Alikwanza akashtuka pap. Unajua, ngoja nikwambie, kuna watu watakuona, kuna watu walikukiria madhaifu,
kuna watu watakuona mahali, oh yeah. Yaani wakikuona wanashtuka wenyewe. Kuna mtu alikiri utafia kwenye ugonjwa, ngoja akuone unatembea, una afya, unatembea vizuri, watashangaa, watasema hivi ni fulani alikuwa na pressure, hivi ni fulani tuliambiwa alikuwa anakunywa madripo, hivi ni fulani alikuwa masikini, ataambiwa ndio yeye. Kitu gani kimetokea? Bwana amepita kwake. Mungu asiyefanya kikao na wanadamu, Mungu asiyekwenda kilabuni, Mungu asiyekaa na wanafiki wako, ameshuka akuambie tembea mwanangu, ili waliokusema wapate kuaibika. Ruka, sema nenda.
Akaniambia ni wewe? Nikamwambia ndio mimi. Sijaamini. Nakumbuka tukauza Maliboro. Nikamwambia sawa, ilikuwa ni Maliboro, ni enzi ya Maliboro. Bwana amepita kwangu, sasa naendesha gari. Nikamwambia na sio hii, inakuja nyingine, na imekuja Prado. Na hiyo Prado nayoendesha sio ndoto yangu,
inakuja nyingine zaidi. Mungu nayemtumikia sio maskini.
Sema fire. Na wewe sio ndoto yako hiyo. Hiyo nyumba ulionao sio ndoto. Hiyo afya ulionayo sio ndoto.
Hiyo afya ulionayo sio ndoto. Hiyo nyumba kanyumba, nataka nikwambie bado nyumba nzuri inakuja kuliko hiyo. Bado viwanja vinakuja kuliko hiyo. Bado watoto wa heshima wanakuja kuliko hiyo.
Wanaosema na laana, ndio maana vijana wake ni walevi. Huoni hata mume wake ameparalyze, huoni hata waelewani. Waache waseme, ni vinywa vyao. Mwanangu, kusemwa ni jambo la kawaida, na usiumie kwa ajili ya maneno. Kusemwa utasemwa tu, hata ungejifanya vipi, hata ungejipendekeza kwao, hata ungeongea lugha laini kama siagi, watakusema tu. Hii dunia wanasema jeneza, jeneza liko pale, wanapita kuaga, wanasema wakikaa wanasema, lakini marehemu kafungua mdomo, lakini marehemu mmoja wanamsema marehemu asiyesikia. Licha wewe ukiona unasemwa, kuna kitu unachokibeba nacho ni kitishio, kuna kitu unabeba nacho ni tishio. Ndio maana unapita kwenye vita, na Mungu anaamini unaweza kushinda, ndio maana akaruhusu upite kwenye pito. Kitabu cha Korinto inasema Mungu ataruhusu jaribu kupita uwezo wa imani yako. Unachopitia ni saizi ya meno yako. Hebu mtu aseme ni saizi ya meno yangu. Sema ni saizi ya meno yangu, na leo nitakamata kamata na nitashinda. Sema fire.
Hakuna kinachokuja mbele yako ambacho Mungu hajui, na Mungu anaruhusu akijua unaweza. Na mwanangu, nakutia moyo, koma, bado dakika chache Yesu atapita kwako. Sema fire. Ingekuwa Mungu akutambua ungeshakufa.